Fungo.
Oa, vipi mwanangu?
Amka mara moja na shida.
Nini tena?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Mimi jana ile saa 3 hivi nilivusha kademu. Kwenye kuvusha kademu sasa pale ndugu yangu Manifongo, yule mwanamke amefariki.
He?
Amefariki. Alafu isitoshe sasa mke wangu kanipigia simu. Yuko stendi anakuja sasa hivi.
Acha basi. Yaani umevusha demu, alafu demu amefia kwenye geto lako.
Ndio hivyo.
We.
Yaani kifupi amekufa. Sasa nahitaji msaada mmoja kwako. Maana ndio rafiki yangu. Fanya kitu kimoja, sawa? Tutole mwili tuulete kwako Manifongo.
Unasema nini wewe?
Yaani tutoe mwili mle tuweke kwako kwa sababu mke wangu anakuja. Nitaumbuka Manifongo.
Yaani mtu afike chumba chako afu mlete kwangu mimi. Unataka kunipe kesi niende jela mimi?
Manifongo.
We, acha we.
Manifongo. Usiponisaidia wewe atanisaidia nani? Nakuomba sana ndugu yangu.
Yaani wewe unataka mimi utoe mwili wako kwako ulete kwangu mimi unuzie kesi?
Hapana, sina maana hiyo. Yaani naomba unisaidie kwa sababu mke wangu unamfahamu. Mke wangu akija pale itakuwa ni shida. Na mke wangu nadhani unamfahamu fika kabisa. Manifongo, mpigie basi.
Ah ah, usinipigie magoti, unakosea. Wewe simama.
Basi naomba unisaidie Manifongo rafiki yangu.
Ngoja basi nichukue nguo. Ah, ngoja niingie ndani.
Hapana Manifongo, hivyo hivyo tu. Twende tu hivyo hivyo Manifongo.